Bismillahir Rahmanir Rahim. Nambia. Asante. Alhamdulillah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Kuna mengi sana ilikuwa niyazungumze, lakini kwa uchache uchache yasiharibu hafla wala mkusanyiko. La kwanza ni neno la Mola alipotuambia wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ulama watuambia neema ya Mwenyezi Mungu izungumze, hii kutokana na hadith. Lakini pia wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ibadilishe hadith tahdith, lete upia upia. Ada yetu twajua maulidi mawaidha baada ya makamu, lakini katika kubadilisha badilisha pia huya dharura ikawa hata kabla ya makamu yakaya mawaidha. Fahadith, basi hadithi ya watu. Angalia Takaungu, kila mwaka ilikuwa maulidi yakimalizika makamu, watu wote hukimbilia magari, wataka kurudi Mombasa, Kilifi, wapi, Mambrui, huwa hakubaki mtu katika mawaidha. Wakapendelea wenyewe kabla ya makamu wakafanya wadhi, ili watu baada ya makamu kila mmoja huondoka. Na faida ya majlis kama haya ni wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, mauidha huwafaa watu. Sitaki kuipamba nitakapokuambia mimi nimewata maulidi ya kijukuu changu haswa, kijukuu changu tu, hakina hiki wala hiki. Nimewata maulidi yake, nimekuwa maulidi yenu na ni yangu pia. Nimewata maulidi hapa hapa tuliopo, kuna maulidi yeo kwa Alakh Badawi, na alaka yetu na Badawi na kutangamana kwetu na kuoana na kuzaana, hakuna soyua, lakini tumekuwa hapa kwanza, na hapa pia tuna alaka. Walioko hapa sidhani kwamba utahesabu mmoja wawili watatu, ila utamuona ni mkwewa ni shemeji ni. Hilo la kwanza lifahamike, na ndio tukaomba ruhusa sisi tuzungumze na ndugu zetu japokuwa mawili matatu, kisha mniruhusu nende na kwa almarhum Badawi, na nikitoka pangine nipande ndege nende Nairobi kwa mjukuu wangu, lakini sitawahi tena, yasomwa sasa, lakini ataona namna yote na kwake nimekwenda. Na hili ni darasa, ni somo la kufundishwa sisi, sio kwa nimelifanya mimi ni kiongozi, ndio alikifanya Mtume, ndio alikifanya maswahaba, na sisi tufuateni zile nyendo zao kwa kujaribu kuwaridhi kila mmoja. Ingawa Imam Shafi atuambia ridha nasi ghayatun la, huwezi kuwaridhisha watu wote, lakini watakuona umefanya kitu gani. Tumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Kifungu cha pili, kuna kitu ambacho kwamba chataka kifahamike kwa uzuri kitarikhi, kiakida, kiimani. Imezidi siku hizi kuambiwa nani huyo alioanzisha maulidi? Mbona tukumsikia Imam Shafi, Abu Hanifa, sisi fulani fulani. Nani alioanzisha maulidi au al-ihtifal bil maulid, kufanya hafla ya maulidi? Kitu kikiulizwa huwa ni kukupekea hukumu ya kutasawar. Kwanza nataka tuelewe ni nini maulidi, kisha tuulize ni nani aliyokianzisha. Mwingine ukimwambia ni nini maulidi, maulidi bid'a, maulidi ni uzushi, maulidi huwa hukumjibu. Kumjibu ni umwambie maulidi hufanywa kitu kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, kisa hukumu yake ni nini? Umwambie ikiwa ni halali, ni haramu, ni bid'a, hufaa, haifai. Sasa tuingie katika hili ina tu, al-ihtifalu maana yake ni kushughulika. Al-ihtifalu ni kushughulika. Ana ahtafilu bi Muhammad, Mimi najishughulisha na huyu mtu. Ana ahtafil bi Umar, ana ahtafilu bihadha al-amr, mimi najishughulisha na jambo hili. Sasa bil maulid, al-ihtifal bil maulid, mimi najishughulisha na maulid. Nini maulidi? Tukubaliane kwanza, ni kitu gani maulidi? Kwa ufupi ni mazazi. Mimu wau lamu dali, maulid, walada yalidu maulid, ni mazazi. Sasa itakuwa ni kushughulika na mazazi ya nani? Sasa ikiwa mazazi ya Mtumi, mazazi ya Al-Imam Al-Hussein, mazazi ya Al-Imam Shafi, mazazi ya Dusuqi, ya mpaka mwisho. Sasa tujiulize, huyu alioshughulika ihtifali hiyo, ihtifali kushughulika bil maulid na mazazi ya mtumi wetu ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si Al-Malik Al-Muzaffar, ni Mwenyezi Mungu ndiye aloshughulika. Ihtifal alishughulika na mazazi ya mtume, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani atakanusha kwamba Mola alipokwisha kumuumba Adam, akifunua macho aliona katika matendreu maguu ya arshi, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah? Nani atakanusha hilo? Hiyo ni kushughulika, al-ihtifal. Kama mtume Mola hakumshughulikia mtume wetu, hangaliandika katika matendreu ya arshi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hiyo ndio kushughulika. Hayaya yeye ashughulika na mazazi yake katika tahta al-arsh. Hata Nabii Adam alipokubaliwa toba alimwambia Mola wake, ya Rabbi, kwa haki ya huyu Muhammadi nisamehe dhambi zangu zile alizofanya ambazo kwamba sisi hatuneni alikosa. Wala qad ahidna ila adama fanasia, mtu kisahau na makosa, lakini kwake ilikuwa ni makosa kwa hukumu ni mtume. Mwenyezi Mungu akamwambia, wewe nataka nikusamehe kwa ajili ya huyu Muhammad. Ma Muhammad ni kitu gani Muhammad? Akamwambia, Rabbi, nilipoumbwa nikatiwa roho, nilipofumbua macho naliona maandishi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nikayua tu hukuliweka hili jina la Muhammad Rasulullah ila kwa huyu mtu unashughulika naye, tahtafilu bihi ihtifala. Ndio hafla hiyo. Mola ndio aloshughulika na kumfanyia mtume maulidi. Malik al-Muzaffar alifanya yake mbali, ile ni namna mtee kwanza ulitoka utokako, lakini alopika biriani nani? Hapo tuambie ni Wahindi. Na hayo ya Muzaffar ni sampuli ya kupika mtee. Mtee uko kitambo, elewani. Asante, asante Zaim, inshallah barakallahu fik. Leo kamuuliza mtu alaanda kula mtee nani? Tambe mtee ukia duniani umeliwa. Hakuna weza kukwambia mtee ulianza kuliwa lini. Lakini waweza kumuuliza hunu mtee uliopikwa biriani, hii biriani yatoka wapi? Aweza kukwambia. Tutanena yatoka Pakistani huko ni wapi? Ndio Malik al-Muzaffar. Malik al-Muzaffar kabla hayaya kuna mwenyewe Mola. Ndio man au man ihtafala, mtu wa kwanza alishughulika. Ile ihtifalu ni kushughulika na Mola, kashughulika na mtume, na maulidi ni mazazi yake. Ndio Mola akamwambia nimekusamehe wewe Adam kwa sababu ya Muhammad, walaula Muhammad ma khalaqtuka, lau si Muhammad singekuumba. Hiyo ndio ihtifal aliyoianda Mola ikaya duniani. Na yafupisha na hakika kwa ulizo, mbona mwenye haya tumeambiwa saa 5 atakuya. Alipokuwa duniani watu wote walimshughulikia. Kabla hayaya amekurubia kuzaliwa, wanyama wote walitamka. Na hiyo ni tarikhi, tarikhi haikanushi. Wanataqat bihamlihi kullu dabatin liquraish. Na sisi hatuoni ajabu, hakuna kitu kisichotamka kwanza. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, kila kitu cha msabihi Mwenyezi Mungu. Na siku ya karibu ya mazazi yake hayawani wakitamka, hapana ajabu. Akazaliwa.
Alipozaliwa mmoja aliyoshughulika naye ni ammi yake, alipokuwa alikuwa ni kafiri. Tuisomeni tarikhi. Abu Lahab alipoambiwa umepatiwa kijana ndugu yako Abdullah amezaa kijana cha kiume, alimwambia Thuwaiba, nenda ukamsondeshe na nimekuwa tahur. Hiyo ni ihtifal, kushughulika. Tukifasiri ihtifal ni kushughulika, na maulidi ni mazazi. Na Mola hakukubali kutendewa zema na Abu Lahabi. Kila Jumatatu huko motoni atakhafifishiwa adhabu kwa ajili ya kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliomsherehekea Mtume katika hayati yake ni ammi yake Al-Abbas, ambaye kwamba alikuya khasa, alikuya ani, akamwambia ya Rasulullah, inni uridu an amtadihaka, mimi nataka kukusifu. Ikiwa maulidi ni kumsifu Mtume, huyu ami yake kabla Mudhaffar hayaya. Huyu Mudhaffar alikuwa kutupikia biriani tu, lakini mtee toka siku za nyuma utumiwa. Elewani. Ya Rasulullah, nataka kukusifu. Mtume akamwambia tena, sema, Mola atalibariki kano lako. Maana ingekuwa hataki, ingekuwa haya nena. Lakini qul la yufdhillahu faka, sema na Mungu hatolihizi, yani hatolipoteza, hataliangamiza, atalibariki kano lako. Sayyidina Al-Abbas, wana walimu tafadhali, muna wajibu muwasomee jana abiyati za Sayyidina Al-Abbas ni ndefu. Hakuna atakaye kutunga maulidi, sura atakao kutunga awe atamsikilia Sayyidina Al-Abbas kwa zile abiyati zake 4, 5, 6, 7. Hata alianena maneno ambayo kwamba mwenyewe mtume ayasikia na hakumkosoa. Sayyidina Al-Abbas alimwambia Mtume, wewe walikuwa nuru yako iko katika mgongo wa Ibrahim, Nabii Allah Ibrahim, na akatubukia motoni, akatupwa motoni Ibrahim, ataungua namna gani na nuru yako iko mgongoni mwake? Sayyidina Rasulullah alikuwa aweza kumwambia Sayyidina Al-Abbas, umezidi bwana. Nabii Allah Adam, Mola alimwambia qulna ya naru kuni bardan wa salama, moto kuwa baridi. Hakumwambia wewe umetukua nuru ya Mtume, na Mtume ayasikia na hakuyakanusha. Na hii ni katika ilmu alhadithi, wakiwa hao wasioelewa wajua ilmu alhadithi, kwanza wakasome ilmu alhadithi. Hii ni inaitwa ni takriri, neno limenenwa mbele za Mtume na yeye alisikia na akalikubali, hakulikanusha, ni hadithi. Wewe Sayyidina Rasulillah, nuru yako ilikuwa iko kwa Nabii Allah Ibrahim alipotupwa ndani ya moto, ataungua namna gani Ibrahim na nuru yako iko kwake na Mtume ayasikia? Hoyo kabla ya Mudhaffar amwetia Mtume mtee sampuli yake mbaliki tukitaita ni pilau. Masahaba waliopekwa Madina kutangaza dini kina Asad bin Zurara wako mbali na Mtume, walikusanyika tuambia, jamani, sisi hatupate sifa za Mtume, tuangalieni siku na sisi tumsifu Mtume, tutae Uislamu, tumtae Mtume. Wakati huo siku ya Jumamosi wakanena la, hatutaki hii siku ya Mayahudi, basi Jumapili ya Wanaswara, tuteueni siku yetu. Wakati huo siku ya Juma wakawa hutaja sifa za Mtume, hali ya Uislamu, dhikrullah. Ndio haya haya maulidi. Tuwatoweni watu mashikio taka. Al-Malikul Mudhaffar yeye ni mmoja katika waloweka sampuli za maulidi. Sisi tuweza kunena Al-Habib Ali Al-Habshi ndio aloanza kwa huku kwetu kusoma maulidi na matari na kitabu fulani maalum, lakini maulidi yako kabla ya Habib Ali Al-Habshi na maulidi yako kabla Al-Malik Al-Mudhaffar. Lakini huyu Al-Malik Al-Mudhaffar aliopata sifa njema kwa ulama, tena ulama wenye mikazo kama Al-Imam Adh-Dhahabi, alikuwa ni rajulan salihan sunniyan muhibban lilkhairat, akatunga maulidi namna yake, makaramu yake alikuwa sampuli yake, sijui kuku elfu ngapi, ngamia wangapi, mbuzi wangapi wanaohudhuria, wakahupoa mabahasha kama sura tupo wao sisi hapa.
Yeye ndio aliyofanya kinamna ile. Lakini maulidi yako kitambo, maulidi toka alipoumbwa Mtume, toka hayaumbwa Mtume, al-ihtifal iko. Waambieni watu mwatoe mashikio taka. Ho Malik al-Muzaffar mwenyewe alikuwa hata si Sunni kama, alikuwa ni Shia. Ni Shia. Mtume hakuwafuata Mayahudi. Mtume hakuwafuata Mayahudi. Mtume alikwenda Madina akawakuta Mayahudi hufunga. Kauliza, mbona Mayahudi hufunga? Wakanena hawa hufunga humfurahikia Nabii Musa, ndio siku aliokoka na ndio siku alioangamia Firauni. Mtume akasema nahnu ahaq, sisi ni bora zaidi kuliko Mayahudi. Fasama wa amara bisiyami, kafunga na akaamrisha watu wafunge. Tunene tumwombe Mtume, wewe ya Rasulullah ndio ulianza kufunga Ashura kuwafuata Mayahudi? Basi hata kama kuwafuata, Mtume nena nahnu ahaqu, na wewe Mudhaffari awe awaye alichokifanya sisi pia na sisi ni haki. Tuyafahamu haya, na nafikiri nimetukua dakika nyingi ndugu yangu Abubakar katika endelea talaniwa huko. Tumalize kifungu cha tatu. Sisi tuko msikitini. Msikiti hunu tarikhi yake ni ndefu sana toka siku za nyuma. Kwa ufupi, watu walikuwa wakitaka kuweka alama huweka majengo. Hata huku kwetu amenia kina Fort Jesus zile sisi kuna kila mahala uendapo utakuta majengo yale yaliyojengwa na Portuguese yale. Malindi yako, Kiemboni kule yako, kama minara yao imeenea. Wale Maportugesi wakiingia mahala kuweka alama za ufalme wao huweka yale ngome, si uziko pate si pate, ala kuli hali ziko hizi. Mtumi atufahamisha kutokana na Qur'ani kwamba kulikuwa kuna mfalume jauri akawakusanya watu na nazungumzia kwa mfupi, akawaamrisha watu ni sujudiani, watu wote wakamsujudia isipokuwa wavulana saba hawakusujudu. Innahum fityatun amanu birabbihim. Hiko ndicho kitakacho wavulana, matari yenu na kasba zenu hizo inshallah, na imani iyae ndani ya nyoyo zenu inshallah. Innahum fityatun, Mola aliwaita ni wavulana, watu wote wamemsujudia mfalme wao, wakasimama hawakumsujudia. Washikeni wale, wakakimbia na mbwa wao kawafuata. Sura wamrudishao mbwa hataki, kishapata imani na ule mbwa, wamrudisha mpaka Mungu kamtamsha mbwa, na mimi ni katika nyinyi katika imani. Wakakimbia wao na mbwa wao, fau ila alkahfi, wakaingia kwenye pango wakalala pale, wakalazwa na Mola 300 sinina wazdadu, miaka 300 hawali hawanwi, yula hayo na roho zao, lakini hawakufa. Na dalili ni kwamba wanuqallibuhum dhata alyamini, tawazungua, maanake damu isigande. Wewe ukilala upande mmoja, hata wewe upende uize pale uionapo umezunguka, huwa damu yataka kuganda huku, zunguka ishuke huku, zunguka. Wewe umepangiwa kila kitu na Mola, hata ukilala. Na wale wakawa wanuqallibuhum dhata alyamini, wakakaa miaka 300 na tisia. Thumma ba'athnahum, kisha tukawafufua. Wakiwafufua ndaa imewashika, wakatukua fedha wakampa mmoja wao, akamwambia nenda muini ukatuletee chakula tena, talataf, nenda kwa upoi poi, sisi tukatambulikana sisi ni wale tuloiza kusujudu. Wao hawahisi kwamba wamelazwa miaka 300, huona ni ana na yeo. Wala yushiranna bikum, msitambulikane, fahamu. Sasa alipotukua zile senti akizipeka kwa mwenye kuuza chakula, akaambia senti hizi wewe umezipata wapi? Senti hizi hakuna tena, hizi senti zimeweza kupitiwa na miaka 300. Zalikuwa na kiswa kadhaa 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 hapa, mfalme kadhaa kadhaa amekwisha kuondoka, amekuwa mfalme mwingine. Wakatambulikana. Walipotambulikana kurudi, hakupita muda, Mola akawafisha, wakafa pale pale walipokuwa wamelala, au ikiwa popote walikufa.
Sasa hawa wamekufa, tuweke alama gani? Maportugesi hujenga mangome, wengine hujenga minara, wengine huweka alama hizi hizi hizi. Wakasema qalu bunu alayhi bunyana, tuwajengee jengo, tuwafanyie jengo kama hatuyaonayo. La, qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjid, tutawajengea msikiti. Usisikie kwamba msikiti haujengwi kwenye kaburi, pana tafsili, pana tafsili. Hunu ni msikiti, hii ni huku ni kaburi, hazitangamani, hazikupambana, hazikuelekeana, wala hakuna swalio yulake wala aekeleao, haiziwi. Wakajenga msikiti. Mtume masahaba wawili waliotaka kutoka Maka kuya Madina, na walikuwa katika mkataba wameziwiana, na hadithi ni ndefu, walinena hatutongia Maka, wakaketi katikati baina Maka na Madina, wakawa wapitao katika Makureshi hawawawati, mpaka wakamshtakia Mtume. Mtume kaambia basi wateni hayo, na ukabadilisha mkataba, rudini. Abu Basir yule pamoja na Abu Jandal, barua iko kifuani kwa mtu, kwa yule bwana isoma, akafa, na pale pale alipokufa ukajengwa msikiti. Kwa maana na kwa hikma na kwa busara na kwa kutakikana, msikiti hujengwa. Mwisho hapa umejengwa msikiti, umejengwa msikiti. Na sote tufahamu kwamba msikiti una risala, risalatul masjidi. Mwani hii ni risalatul masjid, kazi ya msikiti hii ni. Tumeitwa hapa, tutasikia ya kuyasikia, tutaona ya kuyaona, Na si msikiti tu, madrasa Mungu ajalie ikamilike, mahala pa kuweka mayatima mathalan, na linginelo lolote ambalo kwamba litaleta maslaha ya msikiti lifanywe. Na tupenda kuwafahamisha hukumu ya fiqhi, hata kutumia pesa za msikiti kwa ajili kuvuta watu hufaa wakfu. Hapa jamani, sisi asubuhi tukiweka kahawa na tende, jamaa wakimaliza mazoezi yao kule pwani watakuwa hapa, watapata kuswali, na jamaa itakuwa nyingi. Tumia senti hata kama ni za wakfu, pika kahawa, weka na tende, uwavutie watu. Hii nafasi hii ni hapa, tukifunga goli mbili vijana waikuteza hapa, wakisa kuteza hapa kutaadhiniwa, watangia msikitini. Wekeni kiwanda cha mpira hiko chaitwa chambo, watateza mpira, kutaadhiniwa, watangia msikitini. Ndugu yangu Abubakar, hata nisizidishe tena, takuwa asante. Lakini sisi tumewapa pongezi kubwa wewe na wendani wako na waliokuwa pamoja nawe katika kufanya athari hini. Athari hini watapita watu si Waislamu, watawaona watu swali, watatamani kuya kuswali. Watawaona asubuhi huna kahawa na tende, mbona upoa kahawa na tende? Naam, dini yao yaruhusu hata pesa za msikiti kutumiwa, ikiwa watu wale watakuya, wataswali, watapata na kahawa na tende. Allah, masala ni marefu. Mwenyezi Mungu atawatilia baraka, na napenda kuwahakikishia na sisi popote tuliopo tutafurahi kukiwa na miradi yoyote, msiwate kutualika na sisi, pengine tuweza kuwa na sisi tuna ndururu hufaa ruba dirham sabaka alfa dirham. Haya, munipe ruhusa kwa sani yenu. Zaimu huko nataka kunena? Asante. Mabwana, kwa ridha zenu wote tukaangalia na wengine nao tutabaruku nao inshallah. Ustadh Maalim, ni siku hiyo sangalie na lolote. Kuna kitu cha mwisho sitawata kukikariri. Mimi nimetuzwa shilingi 1000 hii. Basi hii yatoka kwako sio? Hii yako ni ipi? Basi hiyo niwekea mwenyewe, nitile mfukoni. Tutawanya haya mali nusu kwa nusu. 1000 mwani nitaitukua, naitaka, na hata hii ya pili naitaka.
Lakini ya pili nitawapa nyinyi nyote. Utauliza zitatosha hii hizi elfu utampa nani na nani hapa? Lakini tutazitoa na zitawatosha nyote na mimi mwenyewe na wazee wetu ila yaumil qiyama. Shilingi 1000 hizi Abubakar utazitia msikitini. Jiwe moja tu itakuwa sadaka jaria. Utapata majiwe mangapi katika shilingi 1000? Au nunua misahafu. Na mimi namwambia Mola, ya Rabbi, hizi shilingi 1000 nilotuzwa nazitia katika sadaka jaria na thawabu zake ziwasikilie wote waliohudhuria hapa. Kwa ajili hiyo imze kutosha sote hii shilingi 1000. Haya bwana. Hii ya pili na mimi natieni ngai. Nisaidie petroli. Haya.